Haleluya. Msomaji, unisomee kitabu kimoya tuone jinsi tutapata kichwa ya mahubiri yetu.
Tunasoma kitabu hiki.
Yeremia
Tuko kitabu cha Yeremia.
sura yake 9
Yeremia sura 9
23, 24.
9 23, 24. Kichwa inaongea hivi: ulilia ubaya wa Yuda, kichwa cha andiko. 23 nasema hivi: Bwana anasema hivi, mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
Anasema je? Aha.
24. Lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa maneno haya ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua mimi ni Bwana.
Maneno gani? Aha. Asema? Asema je?
Lakini ajisifu mwenye zamani, lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa maneno haya ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua mimi ni Bwana, ninayetenda wema na hukumu na haki katika nchi.
Amen, amen. Mungu yuko anaongea na Yeremia sababu aliona hali ya batu mdunia vile wanaishi. Na banasema ni batu ya Mungu. Anatembea Mungu anaangalia hapa na pale, anaangalia vile batu vile wanaishi. Bakujivuna, batajiri, benye kuwa na akili. Mtu anajisifu tu vile yuko na akili. Mtu anajisifu tu vile yuko mtajiri. Utajiri uko namna mingi. Siwezi kutafsiri katikati ya batakatifu. Utajiri uko namna mingi. Uko utajiri wa kiroho na utajiri wa kimwili. Uko bwa pesa tu hii na utajiri mwingine bwa maneno mengine. Ile ule tajiri balimuuliza, balimwambia uende wewe mali yako apatie nani? Maskini. Amen. Sasa njoo Mungu, sauti ya Mungu inakuja kwa Yeremia inamwambia ubambie basijisifu juu ya ile. Lakini ningependa mtu ajisifu sababu ananifahamu mimi. Mtu ajisifu sababu ananijua. Ule mtu anamna ile ajisifu. Paulo na yeye anasema kwa ajili ya yule mtu nilimuona mumbingu ya tatu. Alikuwa anasema maneno yeye hairuhusiwe mtu kusema wala hairuhusiwe mtu kunini kusikia. Kwa ajili ya ile maneno mimi nitajisifu. Ndio vile Paulo alikuwa anasema. Amen. Donc hakujicontredire, alifuata ile maneno ile. Kama wewe uko na akili, hapana kujisifu juu ya akili ile uko nayo. Kama wewe uko na matajiri, hapana kujisifu juu ya matajiri. Ni kitabu ndio kinasema. Kama uko na je, uko wa je, hapana kujisifu juu ya ile je yako. Na ujisifu sababu unamfahamu Mungu. Ujisifu sababu unamjua Mungu. Amen. Ndio kishie yetu ya leo, tuko najifunza kujua Mungu. Kujua Mungu ni kuwa je, ni kufanya nini? Mtu kwa kuwa hajulikani kama anajua Mungu, anapaswa kuwa je. Amen, amen.
Amen.
Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo sura yake 22
Tunasoma kitabu cha kwanza cha Mwagano Jipya 22,
34 hadi 40.
tutasoma 34 hadi 40.
Aha.
Amri kubwa, kichwa cha andiko.
Okay.
Anayeandika andika Mathayo sura 22 mstari wa 34 hadi 40.
Okay.
Amri kubwa, kichwa cha andiko. 34 anaongea hivi: lakini Wafarisayo wakati waliposikia ya kama alifunga kinywa cha Wasadukayo wakakusanyika.
Anasemaje? Amen, amen. Basadukayo balimusikia ni Bafarisayo Basadukayo. Asema?
Lakini Wafarisayo wakati waliposikia ya kama alifunga kinywa cha Wasadukayo wakakusanyika.
Aha. Bakakusanyika.
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati amri gani iliyo kubwa?
Ndio. Amen, amen.
Bafarisayo walimsikia Yesu vile alikuwa anakokotana na Basadukayo. Bafarisayo ni watu wanajitengenezaka kwa nje, ndani ni bachafu. Ndio Bafarisayo bale. Na bale Bafarisayo habana mbali. Beko mkanisa yetu. Jua tutabaongelea beko kule mbali, hapana. Beko ndani ya kanisa yetu. Banaonekanaka kwa nje, banajionesha bazuri, kumbe ni babaya sana. Na ile message yenyewe akiwa na mama Bife, iko natuangalia si hapa benye tuko Bafarisayo. Ndio kusema tujifanye kwa batoto bachanga. Si ndio message? Haleluya. Sasa bakaona Yesu anashindana na bale batu bale. Ndio mtu mmoja akamwendea mwana sheria, yeye apendeke kumgusa kwa maneno ya sheria. Anamuuliza Yesu, ni amri gani yenye iko kubwa? Si ndio vile? Hao soma wewe peke tushikie.
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati amri gani iliyo kubwa?
Mwalimu, Ndio.
Akamwambia, upende Bwana Mungu wako na moyo wako wote.
Amen, amen. Niko nasema tujifunze leo kujua Mungu. Juu batu biko na makili kumbe bayo Mungu. Batu biko na mamali kumbe bayo Mungu. Batu biko na vitu vya mingi kumbe bayo Mungu. Sasa si bote hapa tuko nafukuzia tuna tukamjue Mungu. Kila mtu anapenda ajue Mungu. Tunaomba kila siku hapa, tuko nahubiri kila siku hapa, tuko nafanya kazi ya Mungu. Yawezekana hatuyamjua Mungu. Amen, amen. Sasa aina sifa kwanza. Na bali Mafarisayo walimwambia Yesu juu ya kusema, kwa kusema mtu ajue amuyue Mungu, yawezekana ni kushika amri. Njoo balienda kumuuliza, ni amri gani yenye iko kubwa kushinda amri yote? Yesu alijibu nini?
Akamwambia, upende Bwana Mungu wako na moyo wako wote,
Kitu cha kwanza kile. Kitu cha kwanza kile, kupenda Bwana Mungu wako kwa nini?
na moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote,
Na roho yako na kwa akili yako yote. Amen, amen. Amen. Bandugu, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote ndio kufanya je? Ndio kufanya nini? Mimi najua kitabu ya Kutoka 20, kama unasoma kiote kuanzia kumwanzo, niko nasema usikuwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Ya kwanza hiyo. Na uanze kumwabudu mpaka yeye. Ya pili nasema usijifanyie sanamu ya kuchonga na kwanza kuiabudu. Na ya tatu nasema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kweli kabisa. Kama kweli ile mafundisho ile maneno ile tunaitumikiaka, si tunamjua Mungu manake. Mimi unakuta Yesu Mungu vile vile anamtaya mzee. Huyu anataya Mungu, huyu anataya Mungu, huyu anataya Mungu, jina ya Mungu kuitaya vile wanapenda watu. Vile vile wanaitaya ile jina. Ndio vile inastahili. Ndio Yesu sasa anamrudisha ule mfarisayo, anamrudisha ule mwanasheria, anamwambia kitu cha kwanza ni kupenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Na kwa nini?
na kwa roho yako yote,
Umpende kumoyo kisha umpende kuroho. Tuko naona mbalimbali wa roho na moyo. Oh, maneno ya moyo tuko nataka kuitambulia kukinywa. Utaona mtu yuko wa bien, mtu wa bien, mais buzuri wake utabutambua ni kukinywa tu. Hata atende mema leo, anatenda mema, atende mema, kesho utasikia anakuambia sasa ingekuwa mimi. Unasema ah, donc ndio moyo wake vile uko unaonesha alama yake. Lakini mbona nifuata? Ni Kiswahili kwa. Amen, amen. Asema kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na nini? Na roho yako yote. Uko na roho yake yeye Mungu, kisha anasema umpende na kwa roho yako yote. Tulishakuwa na yake. Uko unabeba roho ya watu, roho ya mwingine. Mimi uko unaitumikisha mvile yeye mwenyewe apendake. Attention. Twende mwalimu.
na kwa akili zako zote,
Na kwa akili, kama bwana kuona tu akili, tu akili ya mtu ndio inaonyesha kama matendo yake. Akili tu ya mtu. Ukaona tu mtu mwingine eko natembea, eko nafanya mambo yake, unasema ndio vile anaikalaka. Kama alipanga nguruwe, sijui aliona kazi yake alikuwa anatumika. Na kama alipanga ng'ombe, sijui aliona kazi yake alikuwa anafanya. Yeye apendeki kutembea bure mpaka kuwe na mtu ampige fimbo. Kama hakuna mtu akumpiga fimbo, anaenda kupiga watu vichwa.
Anaua watu pa Kisegu. Amen amen. Shalatombokaka ngombe anauana. Twende mwalimu.
Hii ni amri iliyo kubwa na ya kwanza.
Ile ndio amri ya kwanza ile. Kama mtu anapenda kumjua Mungu, ampende Mungu kwa moyo wote, ampende Mungu kwa roho yake yote, ampende tena Mungu kunini?
Kwa akili zake.
Kwa akili. Kutembea kwako uoneshe vile unampendaka Mungu. Kusema kwako, kutenda kwako, watu wanasema mtu wa Mungu yeye. Ule ni Mkristo kweli yule. Juu maneno yake anasema ni ya kujenga, matendo yake ya kusaidia, na mafikiri yake. Ukamwendea sasa niko na shida kunyumba, bibi na bwana basikilizani, anaenda pale juu ya kuleta salamu, juu ya kuunganisha. Na mwingine kuingia pale anaacha matengano, bibi kwake na bwana kwake. Amen. Twende mwalimu.
Hii ni amri iliyo kubwa kuliko. Hii ni amri kubwa na ya kwanza. Na ya pili inafanana nayo ni hii:
Kuna ya pili ambayo inafanana nayo.
Penda jirani yako kama wewe mwenyewe. Katika amri hizi mbili inategemea Torati yote na manabii.
Amen amen. Asema na amri nyingine ya pili inafanana na ile. Penda jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe. Jirani yuko wapi? Jirani ni nani? Oh, mkile kitabu cha Luka walikuwa wanatuambia ule aliuliza jirani ni nani? Akampatia mfano. Mtu mmoja alitoka kwa Yerusalema, Kenya alitokea kwa Yerusalema, hatujui kama alitokea kwa nini. Kushuka shuka mle munjia, baba ndi banambamba. Bokisha, bakisha kumupika, bakamtosha manguo. Bakisha kumtosha manguo, ukuani mwana anakuja anamwangalia, anapita pembeni. Chini mtu fulani. Mwingine naye anakuya, anakaa kumwangalia, anapita pembeni. Msamaria anakuya mwile ile njia ile na punda yake. Problemu ya kutoka kwa Yerusalemu, kama unaona punda batakupika. Kama unatoka kwa Yerusalemu unaenda kwa Yeriko, panda yule ya punda. Kama ukupanda yule ya punda, ndugu yangu, batakubamba, batakupika. Kitu cha kwanza kunyang'anya nini? Mavazi. Ndio unakuta Mkristo vile alikuwa anaombaka, haombaki tena vile. Unakuta Mkristo anakuwa mbitu vingine tu. Eh bwana, mbona wewe munjia uko hivi? Leo unakuwa aje sana? Ndio vile tu. Ni kipindi kinakuja. Amen amen. Kutoka Yerusalema mpaka Yeriko, mikulu chini bila tuona. Una kinga pale kwa punda. Amen amen. Ule mwenyewe alimpiga kule, eske na Mungu. Na ule mwenyewe alimpita pembeni, eske na Mungu. Tuku bengi. Asema ya kitabu cha maliza je?
Katika amri hizi mbili inategemea Torati yote na manabii.
Ndio Torati na manabii. Kupenda Mungu na kupenda jirani. Jirani nani? Mtu ule wote anakutendea kibaya ni jirani yako. Hata mauti, hata kifo nakio ni jirani. Kukipenda. Utaniambia sema ule anapendaka jirani yake. Anamuzia kilato, anasema ile kilato kwa navala ni mimi ndio niliuzaka. Si ndio mapendo ile? Ile nyumba ile mimi ndio nilimjengea yako. Kama ulijengaka ulifaa bien kupenda jirani, unatimiza sheria. Juu sheria ni mbili, kupenda Mungu na kupenda jirani. Bo, sasa wewe unapenda jirani, unasema na vyenyewe ulimfanyaka. Si baraka yote inaharibika. Amen amen. Basi kufa bale mvita bale. Sasa ingekuwa mie ningekufaka wewe unakuwa pame. Pame na yeye alikuwa anapanda tu watu ovyo ovyo hivi. Amen amen. Banduku ile sisi ya kujua Mungu. Iko matata. Iko nakia kwetu shibote. Kama inaileta humu, ndio kusema niko naangalia na mimi naangalia watu vile beko. Ile message inakuwa inatufikia. Kama inatufikia sisi kusema tulikuwa bado tuyo Mungu. Kwa maana tunaweza kwa tuko na fitina mkanisa. Fitina inatoka ya nini? Tulifia nini? Tulikombana juu ya nini? Juu tuanze kupigana na fitina. Kisha tunaitwa tuko kwa Kristo. Amen amen. Amen. Mungu Kristo anatoka anaangalia uso kupembeni. Papa nani alituletea, aliona mtu mmoja kule alikuwa kule wa kizazi cha nani. Alikumwangalia hivi na kusikia pumzi ziko natoka inaachana na ile ya Mungu. Si ndio vile papa diko. Inaachana, mtu anapumua tu hivyo anasema hii haina pumzi. Pumzi ikalaki hivi.
Asika anasema pumzi ni kizazi cha pumzi. Sasa anasema ba nani? Shini ba Kristo. Eh? Hata mtu mwingine sanatoshaka tu wewe unaangalia ni Mkristo, je combien na je combien, mais unaangalia ile hewa inatoka. Haleluya. Na mama Bise, na papa Dickson, walikuwa maisha maliza mahubiri yangu. Na mimbo yeye wanaimba leo. Niliona sasa naingia tena paka mimbo yangu. Mnaye mahubiri ya kwako. Na nisimame tu. Haleluya. Kile kitabu kingine hichi. Tuna kwa Wakorintho wa kwanza.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza.
Sura yake 13.
Wakorintho wa kwanza 13.
Anza tu 1 mpaka 8. Bala wapendaji wa versia mrefu batasikia tu nasoma tu beko nasikia tu biko tu ya mwili. Ndio wenyewe wanasema sasa huu papa na yeye akasimama pale. Anachokeshaka watu bo. Tulikia kukufani. Tuliacha maragi kumoto juu turudie mbio mbio ishilunguli.
Kipindi kikubwa hiki.
Twende mwalimu.
Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa kwanza nitashuka hadi 20.
Mnani. Hapo mbili tu wataanza kutoka mwa moya.
Zawadi kubwa zaidi ni mapendo, kichwa cha andiko.
Aha.
Moja naambia hivi, kama nikisema na lugha za watu na za malaika, lakini sina mapendo, nimekuwa kama shaba inayolia.
Ndio. Haleluya. Tunarudia mverse yetu ya kwanza. Mtu leko anasema anaweza kuwa na akili, anaweza kuwa na utajiri, anaweza kuwa na hivi, yuko anajisifu vya bure. Ifo mtu ajisifu sababu anamjua. Ndio sasa Paulo na yeye anakia kwa Korinto. Bakorinto si mnaona kazi yao. Bakorinto wa kwanza na Bakorinto wa pili. Mwi kanisa ibeko amo. Ba premier Corinthiens na ba deuxième. Beko mwi kanisa hii. Tumaekirito watu 5 4 3 banatoka kwa sababu beko mkilio ku morgue. Kama tunaenda ku morgue, ba Kristo mimi niko na bashanga. Olia kwenda pale kwenye watoto wako napiga tungoma twetu pale. Hapa batatu hapa, hapa baine huku, hapa batano huku. Binyevi biko naongea, haina habari ya kusema Yesu alifufuka. Vile jinsi wanafunzi wa Emausi walikuwaka. Biko naongea tu vitu vingi. Mungu nasikia na Mungu bali anonise. Simwende pale pale tumangoma twetu ndio twetu, ndio kule tulitokaka shi. Haleluya. Desturi mwa mbaya sana ninaona kubilizi. Haina hata hapa. Fasi yote. Maiti iko pale, bakupiga ngoma pale, biko na bangalia bafanya kazi babo, baaminifu. Bo balisha kwa ba bien. Abaimbake, abapigake mikono, boli bakusanga tu. Roho Mtakatifu ilikia juu ya watu wengine kuangalia kwa wengine. Haleluya. Kwa kwenda kwa Roho Mtakatifu ilikuwa ni kwenda Mungu ni chakula nenda kutumikia. Kujitolea, kujitolea, kujitolea. Kisha tu kumaliza ile yenyewe ililakanaka na Mungu binaisha. Unakuta mtu mwingine mkanisa yuko anapenda kukala kiti cha mbele. Usingizi akawazi kulala ndio kuna lala kuna bungila mtu. Uko unaikala kiti cha mbele bo. Ulikalia nini kiti cha mbele? Kuikala kiti cha mbele ni kuimba. Amen amen. Kizuri mba Kristo numbitu nyingine vinge yuko sasa ni munani. Kukutaya sasa mbo baada ya wimbo mmoja ombea waaminifu. Ayui atanzia waaminifu. Waaminifu wakubwa na wadogo. Mwalimu soma kitabu tena.
Asema hivi, kama nikisema na lugha za watu na za malaika.
Anasema je? Kama mimi nasema lugha ya watu, lugha ya watu na lugha ya malaika, lugha ya malaika hakuna mtu anayo. Hata kama uko unasema lugha ya malaika, lugha ya malaika si utaona watu wanavurugana hapa, wanavurugana. Mwingine anasema ndio nini ile? Ndio nini ile? Sasa kile kingine wanavurugana na yake, wewe ndio ulikitia ndani. So wache. Kizuri tu ile lugha ya malaika yasingia akili ya kibinadamu mule afia tatize watu. Kama ni Mungu anamtumikisha muache avurugane. Wewe yapandaka tangu ulipataka roho. Amen amen. Sasa wengine tunapandaka na jizuiza na hiyo vya kufanya. Juu watu wasinione hapa mkunani na hapa na mkunani. Na mimi na nani ndio na tengeneza. Asema Hata uyue lugha ya manabii, ya malaika, hata lugha ya watu uyu wake bandugu, lugha ya Mungu iko matata. Utaenda kukuta fashi ile kwa Belgique kule kwa mtu unapita. Mkusanyiko unaanza, mtu wangu anaanza kuzunguluka. Tangu mwanzo mkusanyiko mpaka mwisho, mahubiri ya kusikia, mkusanyiko kuisha, anarudia hapa na pale. Muulize communique ilikuwaje? Ayui. Utapatana naye. Alikuwa lugha ya malaika. Twende mwalimu.
Kama nikisema na lugha za watu na za malaika, lakini sina mapendo, nimekuwa kama shaba inayolia au upatu wa kuvuma.
Aha. Asema hata unasema lugha ya malaika, hata unasema lugha ya watu, kama una na mapendo zero. Kama tu una na mapendo zero. Banduku, mapendo ni kitu kinene sana. Kinye Mungu anaangalia dunia yote inaharibika, anasema no. Tufanye yetu tumunomee papa Noa. Ndio kumunomee Noa. Nomination inakuja paka kwa Noa bu. Noa, mimi nakuona huko sasa mtu wa nani? Usimame wewe utafute mtu kopeli. Yeye na yeye mkwenda kunome, anaenda kunomea mtu kopeli. Bana chonga sabina basi wanaingia mule ndani. Amen. Sisi walitoka bego sawa. Nyama inatoka nyama. Watu wanatoka watu. Hata leo kama unatembea unaangalia hata hapana, haina problem. Bali ingia wanatoka na wanatoka bego wanatoka. Si ndio vile? Twende mwalimu.
Na kama ikiwa nina unabii na kufahamu siri zote na maarifa yote, na kama ikiwa nina imani yote hata niweze kuhamisha milima, kama sina mapendo, mimi si kitu.
Aha. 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 Bandugu, ni maneno ya kabambi, iko mu maandiko tunasoma kila siku, lakini ni mambo mazito. Hata ukiwa na imani ya kuhamisha milima, hata wewe ndio nani? Nani atatuambia pasari yao na makataa sana kumpita mpaka hii? Ni nani? Mama ombi iko inatokea huku, inatokea huku. Kata ya huku, kata ya huku. Oh, ubakatazi mwachi hivi ya kwenda kumatuburi asema hata yako saa yungi. Bandugu, vile abina mtenda kukutana kwa makaburi na magicien atakuita je? Simko pamoja. Ndio kuna watu wanadanganyika nafika mkwenda kutumika kazi, oh mari de nuit, mari de nuit. Ye mkwenda kumaliza ile kufuata deliverance ya mari de nuit, anaingia mkazi ya mari de nuit. Ule mari de nuit atatoka. Ile ni kazi mari de nuit anafanya. Na yeye mkumfanyia kazi anafanya kazi ya mari de nuit. Lakini mchana ndio mari de nuit atakimbia. Unarudisha. Wala Mungu hakuyue. Na wewe umuiwe Mungu. Hata ndio kuna imani. Me uko na nini? Mapendo. Twende mwalimu.
Tunashuka nasema hivi: na kama nikatoa mali zangu zote kulisha masikini, tena nikitoa mwili wangu niungue kwa moto, lakini sina mapendo, hainiletei mimi faida.
Amen amen. Mtu mimi anakuambia sema mie ba maskini bakuye tu nitabalisha. Mimi mapendo ana. Kisha kubalisha sasa maskini wanaponea nini? Haiko na mapendo huyo. Haingekuwa mimi ba maskini kama shaisha mkalemi. Ndio mapendo ile. Ulikuwa unatosha juu watukane. Ah. Hizi ni magumu. Tena mwalimu. Soma.
Tunasoma na mapendo yanavumilia.
Ile nakula. Ah, amen amen. Sikia sasa vile maneno anasema mapendo yanavumilia. Kama tunabeba mapendo, tunabeba na uvumilivu. Siviko matunda tisa ya Roho. Kwa sasa mapendo gende kavumilie. Maana uvumilivu unakuwa mdogo kushinda mapendo. Amen.
Amen.
Hey, mapendo yanavumilia. Tumasikia kule sasa fanya sasa. Masikio njoni. Angalia ukaone kule. Tumiko onzo tule saa nani bo. Njoni. Kwa pale kuna tukana mwenzako, eti kuna mapendo. Maana kama unamshinda Mungu mwalimu mpaka tumikulu vile. Unamshinda. Mungu ndiye alimuumba, anasema huyu ifo mtie pua ya hivi juu watu wengine manzae kucheka juu mimi siwezi kuumba watu wa kufanana sura. Amen amen. Angalia pua ile pua ile. Wewe unamshinda Mungu mwali umbaka. Ah. Wote vile. Tumuyue Mungu kwa hiyo naenda tumufate. Amen amen. Mimi ndio nikusukumaka uende kwa wewe bibi mubaya. Bibi mubaya, bibi mubaya ndio waje. Waje mubaya. Kuko mubaya mu dunia.
Una sura yake, una sura yake. Una sura yake, una sura yake. Basoda baikaka pia wateneko wale babili wazuri tu. Kale kakati kalimbaka sabi mzuri ni sadaka ya bantu wote. Sasa basoda wanapenda kubeba ule mwenyewe Mungu alimtengeneza ule. Juu hakuna mwanza mtamani. Oh, bali na masura ya vile. Ndio kuna roho mzuri. Sura ndio mbaya lakini roho mzuri. Amen, amen. Twende basi.
Kisha anaongea. Mapendo yanavumilia.
Mapendo yanavumilia.
Ni upole.
Ni upole. Na upole iko ndani ya mapendo. Mapendo ni kwa mpole. Bandugu, kama si wote tunaanza kutumikia ile matunda kenda ya roho, mubukristo mutuko, hatutachukiana. Tutakuwa nasaidiana, huyu anataka kuanguka, huyu anamlamusha. Huyu anasema kia mubaya, huyu anamsikilizisha. Huyu anafanya hiki, huyu anamsaidia. Sasa masikio na yao ndio hatuna, tuko sasa obrata, haikalaki na masikio. Amen, amen. Unamuzika zobrata ni miomba yako. Amen, amen. Mtu anaambiwa bana ukataza kitu unasikia. Watu wawili banakushauria, usikie. Ndio mapendo ile. Hapana kukatala kila shauri. Shauri ya mzuri ya kujenga, kubali. Juu tujenge kanisa ende mbele. Ndio huyo Mungu huyu. Kutumikia matunda kenda ya roho. Mtu anakuchukia, wewe unampenda. Mtu anashirika, wewe unamfurahisha. Mtu anaingia mfitina, wewe una nani unajinyenyekeza. Ni nini papa? Watu tulikosanaka, tusameane. Tu Biblia inasema kama Mungu anashinda kusamehe watu makosa yao, na Mungu hawezi kuwasamehe. Si tusameane. Kama tulikoseanaka mkanisa bandugu, si tusameane. Abita ishaka. Kula mshahara mwisho biti wa munde 1959. Amen. Tunaimbaka mwimbo ya kale yamekwisha kupita, tazameni yakawa mapya. Batoto bako mundu wote sama. Kila siku tuingie amo. Mafitina ya nini? Bisilani vya nini? Tuliamini si wote, kila mtu alitoka kwabo, kuna muna yake. Tunaamini sio hii sauti yenyewe ilikuya na mwambi katika mulaya. Na mama mile mbabere mamwe leo tuko naenda tunasikia kile kenyeko natuambia. Tunaanza kusana mkanisa ni nini? Oh, mie sitafanya tena hivi. Sitasaidiana tena. Wewe ile hautasaidiana tena. Ulikuwa unasaidiana juu ya nini? Na utaacha juu ya nini? Amen, amen. Bandugu, kama tumebeba mapendo, tuvumiliane. Tusameane. Ndio mapendo na ndio kujua Mungu. Kuna tu batu biko badui yambi yambi yambi. Tosha kwanja vile vya zamani vya munafiki yambi ya bien. Hapana ya Mungu. Kesho mnaanza kusemana. Maliza kitabu.
Mapendo hayajui wivu.
Hayo kuivu.
Mapendo hayajisifu.
Haikalaki na jisifu sasa mimi ndio mapendo, mimi ndio mapendo. Wote ajisifu wewe. Ruben mwenyewe alikuwa ndio Rubeni. Kupanda kitanda cha babake anakichafula. Wewe unataka kujisifu leo juu mapendo. Utajisifu je? Mapendo kaleka kujisifu. Ona vile Mungu alifanya. Akatoa mwanake wa pekee, kila wote anayemwamini asipotee bali apate uzima wa nini? Wa milele. Ile mapendo unasikia na jisifu. Wewe unataka kujisifu yako wewe kupatia mtu blues unaanza kusema. Amen, amen. Twende mwalimu.
Mapendo hayajivuni.
Hayajivuni.
Hayakosi kuwa na adabu.
Ndio problemu nyingine. Kitu heshimia yake iko. Unaangalia huyu ni bibi wa mtu, huyu ni mtu mkubwa, tunaachana malgré unampita franga, me ni mtu mkubwa si mheshimia yako. Huyu ni bibi wa watu, tatizo naye mizaa juu ya nini? Saa nyingine bwanake apendaki mizaa. Mapendo haikosi kuwa na adabu. Mkanisa yetu watu wanapaswa kuheshimiana. Tulifunzwa, banatuambia sema mbingu na dunia zitamalizwa na jeshi lao lote. Watu wanakuwa kusifu ya adabu. Mbona mko hivi sasa mnataka munjia? Kupita tu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anawapatia watu wengine wanachanua. Unaona kuchanua? Donc kile kibaya kile kilikuwa na fichamaka kinatoka sasa wazi. Hakuna mwaya ya kumkataza. Amen, amen. Maliza mwalimu. Kuchapa.
Hayakosi kuwa na adabu.
Haikosi kuwa na adabu.
Hayatafuti maneno yake.
Hapana kutafuta maneno yako wewe. Kujidefendre. Fasha kuomba msamaha, omba msamaha. Omba tu mkuluma. Juu uende bien, msafari yetu kunaenda. Dawa ya munene sana kwa maneno yote kuomba na msamaha.
Mama unisamee kwa mama yangu. Papa unisamee. Vile vitu vilipitaka, shetani alikuwa anapenda kubeba watu zamu. Kuomba msamaha itabakia hapa sasa, iliomba msamaha. Kuomba msamaha ndio kurudia sakati kuomba msamaha sana. Mimi sikia kulomba msamaha juu ya kunisaidia, ni juu ya kutimiza amri ya kupenda nani? Jirani. Maliza kitabu mwalimu.
Hayakasiriki mbio.
Haikasirika kibi, ukasirika sibulevi. Amen. Alama ya kwanza ya balozi kama mwili wake ni kasirani. Ukakuta mtu anakasirika mara ya kwanza, ukasirika mara moja sana, mlozi. Ndio alama yao ya kwanza ukasirika. Unakasirika nini? Utakasirikia mtu aina wale mumbaka. Mungu mwenyewe mumbaka yakasirika juu yake. Unakasirika wewe juu ya nini? Unaangalia sasa watu maasira tu hivi. Tulozi. Kisha hasira utaona natosha na maneno. Maiti inakufaka bila sana. Unakufa kufa tu kwa kimya. Mwalimu
Hayahesabu mabaya.
Haisabu yake baba wa Mungu. Oh, alinifaka hiki. Alifaka hiki. Ndio mapendo vile nikalaka. Tuache kusabiana mubaya. Tuache ile maneno. Kama mlifanyaka maneno zamani mwache. Mwache ile maneno. Mwache kusabia mabaya. Juu tumuiwe Mungu, kumuiwa Mungu haina kusabia mtu mubaya. Twende.
Mapendo hayafurahi kwa udhalimu.
Haifurahi kwa uzalimu. Uzalimu ni nini papa dunia wendo anakuwa nje. Kaya mahubiri, berger kwa nje. Amen amen. Mtanzania mwingine kwa Papa Baruani. Uzalimu ni nini baba yangu?
Uzalimu ni uovu.
Ni uovu. Amen amen. Mapendo hayana uzalimu. Uzalimu. Kutoka hapo unarudia huko mvee. Huko je combien, je combien, je combien. Mungu anakuja tubikundi tamwe kunywa kama pombe bandugu. Mungu anakunywa pombe mtu bikundi twenu. Amshaurianake hata verse hakuna. Mnatoka tu mnikala pale, ulia kuongea kwa tuendelee mkanisa, mnaanza maneno. Mtu mmoja yuko mgrupe 12. Au banamuita au banamuita. Yake mega inaishaka paka mu magrupe. Pale anatukana na nabo, hapa anatukana nabo. Hapa ni nini Bukristo? Hamuna taa ya kusoma Biblia, watu wana na taa ya kuomba Mungu. Eko tu magrupe anajibu hii, anajibu. Anajibu hii, anajibu hii. Bo, Mungu akakuya alete message, utai comprendre. Tena mwalimu.
Lakini mapendo yanafurahi pamoja na kweli.
Toka. Mapendo yanafurahi pamoja na kweli. Mama hii habari nilisikia. Nasema huko na nani? Inaweza kuwaje? Sasa ndio ulisikia mbaya. Haikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Unafurahi pamoja na nini? Na kweli. Hapa kusikia maneno ya mtu fulani, ule alimpaka mimba ni fulani. Ule alimpaka nani ni fulani. Sasa kile maneno yanaweza kuletea mzima kaka. Bali kwa wawili kule mimba inaingia kule. Wewe kwa watatu inakuya nijue. Bakufanye jina, bakufanye nini? Amen amen. Mimi nawaambia mara mingi bantu hapa huku kwetu ba Kibembe wanasemaka unasema yako, unasema ya mwenzako, unasema watu wa mingi anaweza kutembea, analipa transport anakuya, hawezi kukwambia maneno yake, anakwambia maneno ya fulani. Wewe mwambie sasa, sema na yako sasa. Anafunga kinywa pale. Ndio kujua Mungu kule, ndio kufurahiwa pamoja na nini na kweli. Mtu anakuya, unampa kiti, unakwambia maneno ya watu fulani, ubachukie, unamwacha wewe ndio wewe una nani, una encourage beti. Hao walipata herere munene sana hao mshamba. Huko unasimama na nyoko unaongea naye mtu maana kichwa. Kichwa kake kiko sasa kichwa. Eko na mkila. Unafanya naye 5 minutes atakuharibisha. Oh. Amen amen. Anaanza tu unasema Dragon. Ibilisi. Nani? Shata toka nenda. Mungu anawapatia nguvu. Tena mwalimu anza kitabu. Kinapita kurefu.
Mapendo yanahimili maneno yote.
Yanaamini maneno yote. Aha.
Yanaamini maneno yote pia.
Ndio.
Yanatumaini maneno yote.
Aha.
Yanavumilia maneno yote.
Kuvumilia ni lazima sana. Aha.
Mapendo hayapunguki hata kidogo.
Haipungukaki. Haleluya. Mkumbuke vile tulikuwa na mapendo tangu zamani. Leo ile mapendo yote inaisha tu. Inaisha tu ya nini? Bicho inakuwa buzito na maneno. Maneno.
Mtu yuko anatembea na maneno kichwa buzito pale ya kutia Mungu ndani, ndio kusema ile amri ya Mungu ya kusema usikuwe na miungu mingine itumike. Maneno ya watu. Kutoka hapa ni maneno ya watu. Zamani tulikuwa kama unatoka mkanisa, lendi mkutembea faraja Mungu anaongea maneno ya ile ilikuwa jana. Melewa bina kwa tena. Haleluya. Amen. Haujafika mwisho.
Tunataka kufika mwisho. Mapendo yapunguke hata kidogo, lakini kama ikiwa unabii utaondoshwa.
Ndio. Acha bila, acha kile kitabu. Haleluya. Hii maneno ya kujua Mungu iko matata. Ndio pale hapana kutia confiance sana, ukisema huyu ni wa Mungu sana, anaweza kuingiza mwere na unapotea. Tukasikia hadithi ya mkitabu, utakisoma tu kile kitabu, sita tafsiri mbio, umalize tu kitabu umalize, ndio niseme maneno mbili tatu. Wafalme wa kwanza
Wafalme wa kwanza
13
13 14.
14 unashuka utafika, nitakukataza pale tutafika.
Tunasoma kitabu cha Wafalme wa kwanza sura yake 13 mstari wa 14.
Utafika hata 23. Soma kwanza haraka kila mtu asikie historia vile ilikuwa. Aha.
Maasi ya yule mtu wa Mungu.
Asema nini?
Maasi ya yule mtu wa Mungu.
Eske mtu wa Mungu anaweza kuwa na maasi? Ndio mimi nasema kama unapenda kumjua Mungu, unapenda kunene kujisifu, jisifu juu unamjua Mungu. Bo, huko mtu wa Mungu sikia wanakukamata na maasi. Amen. Amen. Maasi ya yule mtu wa Mungu. Alifanyaje?
14 anaongea hivi. Akafuata mtu wa Mungu, akamkuta akikaa chini ya mti wa mwalo.
Aha. Ilikuwaje? Amen.
Amen.
Hadithi ilikuwa kulikuwa mtu wa Mungu huyu alikuwa na njia, alikuwa anataka kutembelea. Akafika pashi moja anasaidia watoto ba ule baba nabii. Kwa ile nyumba ya nabii anafika anasaidia wale watoto, anapita anaenda. Baba yao wale watoto sana kwa yule nabii, watoto wanamwambia papa, kulikia baba moja hapa alitusaidia hiki, alitusaidia hiki. Alitusaidia. Sio mwa hata kushuhudia sasa ulisaidiana. Wewe peke ndio unajishuhudia. Nilisaidia, nilisaidia. Nilisaidia. Bashuhudie bantu ndio vile bwana unakalaka kuna baraka. Bana shuhudia. Ule baba anasema mlimwona alienda njia gani? Alienda hivi. Mtandikie punda. Bana mtandikia punda. Njoo akamfuata ule mtu. Ule mtu alikuwa na bizila vyake, mtu wa Mungu. Alikuwa na vyake bizila. Sikia vile baenda kumuingiza mumaerere. Hata leo yuko nafanyika leo. Huyu anamuingiza yule mubaya, bote wanachafuka. Kanisa na bibi. Twende mwalimu.
Akafuata mtu wa Mungu, akamkuta akikaa chini ya mti wa mwalo.
Akamfuata ule mtu wa Mungu. Anafika chini ya mti wa mwalo anachoka, anapumzika ule mtu wa Mungu. Safari ilikuwa mrefu, sababu kule alitoka, Mungu alimwambia kama unakutana na mtu munjia hapana kulamkia. Hapana kunywa maji. Hapana kurudia tena ile njia ulipita. Si ndio vile mamesaji na kwa Bakristo wote. Bana kile beko namkataza ndio kile wanafanya. Utaombe msamaha mpaka mara 7 mara 10. Mimi niko hapa nianze na kukosea we kisha nikuombe msamaha. Sitakuzoea. Utanitinga tena msamaha. Twende.
Akamwambia, wewe ni yule mtu wa Mungu
Akamwambia. Anamkuta chini ya mti wa mwalo. Sasa we ni yule mti wa Mungu Kolegi we vumilie tu.
aliyetoka Yuda.
Juu wewe ndio niko nakuangalia sana. Haina wewe. Amen.
Amen.
Aha.
Wewe ni yule mtu wa Mungu aliyetoka Yuda.
Alitoka Yuda. Aha.
Akamwambia, ni mimi.
Akamwambia, Ndio mimi.
Kisha alimwambia,
Angalia. Amen amen. Hapana kwa mwepesi hata kwa telefoni kuitika au bwana kuita usiku tu. Papa Louis. Oui. Bwana wewe mwana kuita. Bana muuliza tu sasa wewe ndio yule mtu wa Mungu mwenyewe nana? Ndiyo ndio mimi. Pumbavu. Mtu anakuita unanyamaza kwa kimya. Anaita tena unanyamaza kwa kimya. Tunajirejelea na maneno ya Samueli na Eli. Twende mwalimu.
Kisha alimwambia, kuja pamoja nami nyumbani upate kula.
Anamwambia, Anakuwa anapenda barudie kunyumba aende akule, na Mungu alimwagiza hapana kula munjia bulie bulie. Aha, twende.
Kuja pamoja nami nyumbani upate kula.
Ndio.
Naye alimwambia, siwezi kurudi pamoja nawe.
Alikuwa Mississippi kabisa, anasema siwezi kurudi pamoja nao. Angalia na heshimia ile amri inasema umupende Bwana Mungu wako kwa nini? Kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote na kwa roho yako yote. Pale alikuwa navyo. Sikia kaka kingine ka profeti kanataka kumdanganya. Twende.
Siwezi kurudi pamoja nawe. Wala kuingia pamoja nawe. Wala sitakula chakula.
wala sitakunywa maji pamoja nawe pahali hapa,
Pale unakuta Mkristo angalika anavuya, ngaya avuya mai. Hautamcontredire, hautamwambia kitu kingine, angaliki na nguvu. Sasa
kwa sababu nimeambiwa kwa neno la Bwana sema, wewe hutakula chakula wala hutakunywa maji kule.
Hapana kula chakula kama unaenda fashi, wala hapana kunywa maji. Haina kukimbia poison, ni sheria balikupatia. Leo poison haina tena sema iko mpaka mbiakula. Atakupa makuta yake, atakupuliza, atakupuliza. Kisha kukupuliza watu wanasema ni bongo, haina poison, ni malali nyingine, ni bifafu. Kwa mfano. Amen. Twende.
Wewe hutakula chakula wala hutakunywa maji kule, wala hutarudia kwa njia uliyokujia.
Hautakula chakula wala hautakunywa maji kule.
Naye alimwambia, mimi vile vile ni nabii kama wewe.
Akamwambia. Anasema mimi naamini niko nabii sawa wewe. Ndio batu babili ndio nadanganyana huko. Biko nadanganyana. Maana anakudanganya sema mie na mimi ni nabii sasa vile wewe umudangunyune. Amen. Wewe unakuwa lazima kumshinda Mungu mwenye agiza mimi. Mungu ananiambia nisikule, nisikunywe, nisirudie. Wewe unaniambia na wewe ni nabii sawa vile mimi. Maana nikusikie wewe kuliko kumsikia Mungu. Bongo ndio mnapita mubatu. Batu wa Mungu. Wanaitwa muasi, maasi ya ule mtu wa Mungu. Ona kinyeli mdanganya mwenzake. Twende.
Mimi vile vile ni nabii kama wewe, na malaika aliniambia kwa neno la Bwana akisema, umrudishe pamoja nawe nyumbani mwako, apate kula chakula na kunywa maji. Lakini alisema uongo.
Amen amen. Kumbe alikuwa anasema bongo, anataka tena na malaika. Ile maneno nasikia ni ya zamani ni ya leo. Anasema malaika aliniambia mimi asema urudie ukakule chakula. Angalau yule muasi mtu wa Mungu na yeye anasikia. Bidhaa vingine vya Mungu viko vile. Unaona Biblia inasema hivi, papa mwenyewe alisema, asema sikuacha mtu na hata nini? Mo kama aliacha kazi, wewe ndio uko nayo. Wewe unaiacha pale chini, mimi niache. Sasa. Hapana kuacha kazi chini papa. Wewe unaona mtu anaacha kazi pale lokota. Aliacha kazi akuacha mtu. Bo wewe hauwezi. Wewe ni Simoni. Batalokota. Kazi inaenda. Sio vile. Sio ni mwalimu.
Inaandikwa inasema hivi, basi akarudi pamoja naye, akakula chakula, akakunywa maji.
Alifanya ile. Akarudi. Anakula chakula. Bule bule na mai anakunywa. Tunakulaka je, si banakulaka kwa mashikio. Mama unataka nikula kwa je? Ni bisamunyo. Sasa ni vile. Bakakula, bakakunywa na maji, banaikala. Wewe ulisitaka maneno. Au wewe uliona hii mambo? Wewe unaona namna gani? Banaikala chini. Na mai banakunywa. Bana shiba katumbo kana vimba. Anakuwa anatembea sasa watumbo ya safura. Juu ya nini? Juu alimwambia. Nani alikwambia kukula chakula nani? Nani alikwambia kunywa na maji? Unakula unanywa hapo na maji. Ndio unakuwa tumbo kabambi, ukaona watu fulani, sasa baba anasema mimi. Ukaona mtu fulani anasimama kuhubiri, hebu ananihubiri mimi. Ukaona mtu fulani anasimama, hebu anatembea sasa banaenda kufanya nani? Huyu mtu alikula wapi na hii maji alikunywa? Bule bule. Amen amen. Utaniambia pale sasa unajua Mungu. Bongo, haujua Mungu. Twende mwalimu.
Na ilikuwa wakati walipokaa mezani, neno la Bwana likafikia nabii aliyemrudisha.
Kumeza bangali wanakula neno na kwa ule nabii mwalimu mrudishe.
Akapaza sauti akisema na yule mtu wa Mungu.
Mungu naye ana upendeleo. Ule kwanza nabii alisema bongo habari ya malaika, kisha sauti tena inakuja kwake ule ule nabii. Kushirika kwa Mungu, anashirika hata mkiumbe. Twende mwalimu.
Akapaza sauti akisema na yule mtu wa Mungu aliyetoka Yuda, Bwana anasema hivi, kwa sababu umeasi kinywa cha Bwana,
Akapaza sauti. Anasema nini? Hata vile umekatala vile Mungu alikuambia usikule, usikunywe, usinani.
kwa sababu umeasi kinywa cha Bwana, wala hukushika amri ile aliyokuamuru Mungu wako, lakini umerudi umekula chakula na kunywa maji pahali hapa.
Ndiyo.
Alipokuambia wewe utakula chakula wala utakunywa maji, maiti yako haitaingia kaburi la baba zako.
Bila boka. Kuna kwa habari ya mauti. Jua kukatala, jua wewe kwenda kula kenye Mungu alikataza. Kwenda kunywa kenye Mungu alikataza. Maiti yako haitaenda kule kwenye kulizikwa benzako. Kule kwa Mungu Ibrahimu, Isaka na Yakobo haitaenda. Au siki yake. Usikule unakula. Usikunywe oh ni kutawala. Kutawala kinaisha. Sikia vile alikufa.
Tunashuka anasema hivi. Petro anasema hivi. Na ilikuwa nyuma ya kula chakula na kunywa, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda.
Chakula. Anamtandikia punda sasa.
Na wakati alipokwenda zake, simba ikamkuta njiani, akamuua, na maiti yake ilitupwa njiani.
Simba kamu. Maiti yake inatupa munjia. Amen amen. Simba anafika tu anamuua. Maiti yake bakaitupa munjia. Sasa malizia pale.
Naye punda alisimama karibu naye.
Punda Punda anabakilia tu pale. Na cheo yake ile anakaka nayo, na ukubwa wake ule anakaka nabo. Bo banesha kumuua. Punda anabakia tu. Ndio mtu anabakia, simba ndio alimkula. Amen amen. Kama uko mfanyakazi wa Mungu, kama uko Mkristo, kama uko Mkristo, banakupa kazi, hapana kudemissione. Ukademissione. Sio na kile kile démissionner. Utaanza makali pale, simba atakukula. Kudemissione kwako. Una démissionner juu ya nini? Wewe ndio mwalimu wa mama. Mungu ndio anakatala. Ile si ni mfano ndio naleta. Ah, inaingia. Amen amen. Wewe uko Tanzania unataka kutuambia hapa sasa mimi na démissionner. Si ndio kusema hapa. Tumwambie ni mwenyewe alikupaka sana démissionner. Kama mkudémissionner simba atakukula. Simba anabakia pale kumaiti, punda anabakia na kufanya. Unaona ile mapendo, ile ni mapendo. Ya kwenda kudanganya mwenzako mwenyewe naenda, hapendeki kula, hapendeki kunywa, bali mkataa kwa Mungu. Meona na kumrudisha. Sasa bana mkula, wewe unabakia mzima, ndio bien. Ona vile watu wanashauriana kama mubaya, kisha wanabakia wanaanza kukucheka. Haiko pumbavu, haiko pumbavu, haiko pumbavu. Niko nasema na wewe. Wewe démissionner. Haleluya. Amen. Mbona mnacheka sana? Ah, mbona nisomea ni sasa inapita. Haleluya. Kazi ya Mungu papa, acha bakufukuze. Acha bakutoshe. Hapana utasema no. Unaona sasa wewe ikala ndio kazi inaharibika. Haitakuwa tena. Ya kuandika tu inaisha. Hapata pia mwingine mwana ya kuandika. Unaona ule mtu wa Mungu vile itanganya mwenzake. Haina bie bandugu. Haina bie kuatisha watu wa Mungu. Ule mtu alikuwa na audacity yake ya kutumikia Mungu kazi. Mimi kwenda kumdanganya sana rudia ondoka kule chakula. Juu ya chakula unaharibisha mtu wa watu. Damu ya ule mtu mkiti nani? Ya. Haleluya. Amen. Huyo wa Mungu ni kuona vile tuko watu wa mingi. Vile tuko watu wa mingi tunafanya mwili. Mwili wa Kristo. Huyu mwili wa Kristo unaekana na viungo. Haita kwa sema pua yeye isema sema no mie vile Mungu ananisema mie mimi sina pua. Bo sasa kama una pua hii mwili itakuwa naishi je? Pua we ndio pua. Itakuwa naishi je? Huyu mkulu na sana mbona mimi mkulu mie sina wa mwili. Hauna wa mwili? Ndio kitabu kinasema. Ile maneno niko nasema siku mu Biblia nakatala kuisoma juu isikuwe mirefu bali wenyewe hawapendi kumuiwa Mungu watanichukia. Ndio byake yeye kusema sawa vya nini bo. Niko nasema vya nitokana na kweli. Niko nasema yenyewe niombea Mungu sasa Mungu mjaze hekima na maarifa. Anene ya kutoka kwako. Wanene ya kutoka kwa Mungu inakuwa tena mbaya. Amen amen. Baba hapo kile kitabu. Nilikuwa napenda kuonyesha mapendo ya ule baba huyo. Kumharibisha tu mtu wa Mungu mwenyewe kwa bia maneno ya Mungu. Unamharibisha na maneno. Unamharibisha na kula. Unamharibisha na mai. Mtu anabika. Mtu alikuwa bien, mimi anachafuka. Nini? Wewe ndio ulimchafua. Nabii, asa malaika niambia na mimi niko nabii sawa na wewe.
Attention. Tuko viungo vya mwili. Huyu ni sikio, huyu ni pua, huyu ni kinywa, huyu ni mkulu, huyu ni mkono. Tuunge, tuungane, tupendane, tuungane juu mwili wa Kristo ujengwe. Kanisa ya Mungu yenu. Amen, amen. Amen. Maliza kitabu cha mwisho.
Tunasoma kitabu cha
Yohana wa kwanza sura yake hii
Tunasoma Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 4.
18, 19, 21.
Tunasoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 19
Na 1. Amen. Ndio nasema jua kumjua Mungu. Unaisha tembea mafasi yote. Ndio unaisha kwa mtu anaanza kumjua Mungu. Kumjua Mungu haina kumzoea. Ukamzoea Mungu utamwona shetani. Kila siku pembeni ya Mungu. Kila siku pembeni ya Mungu. Siku atakupiga kipasi, utamuona shetani. Mungu hapana kumzoea. Hapana kumzoea. Twende.
Wanaandika andika Yohane wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 19 hadi 21.
Twende mwalimu, nakuwa na sengani.
Mungu ni mapendo, kichwa cha andiko.
Inakuwa ya mingi. Amen.
19.
Inaongeza.
Mungu ni mapendo, kichwa cha andiko.
Mungu ni nini?
Ni mapendo.
Manake na sisi tukwe banani? Ba mapendo. Ndio tutamuyua. Juu Mungu ni mapendo, si hatuwezi kuwa chuki. Hatuwezi kuwa na chuki sababu Mungu ni mapendo. Kama tunaingiza chuki pale maana hatumuyue Mungu. Twende.
19 naongeni. Sisi tunapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Sisi tunapenda, hatutatokaka shibe nyingine hapa mwi kanisa ya Mwambikaji Mamulana mama ile Mbabere. Kunisikia tuma nilienda tena kanisa nyingine au kunisikia tena nilienda huko Bongo. Paka humu. Kama ni vita ni humu humu. Bo, vita kama ipo humu, wewe ule mwenyewe unanipika vita eske ni wa Mungu? Au na wa Mungu kwa demo, uko wa shetani? Epi vita iko inaonekana wazi, watu wanasema hii ni vita hii. Humu. Kufa atufi. Tunaishi. Kata kufa, kata kufa, kata kufa na maombi na maombi. Kakufe, kakufe. Utaniwa wewe unajua uzima wangu, miaka yangu yeye Mungu aliandika uona tu. Ni kufa wewe Mungu anapenda. Bongo. Twende mwalimu.
Sisi tunapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Sisi tunapenda. Yeye Mungu alitupenda kwanza sisi. Haina siba alimtafuta Mungu, ni Mungu alitutafuta shie. Hakuna mtu atasema hapa sasa yeye ndio alitafutaka Mungu. Bongo. Mungu ndiye alitutafuta shie kutupata leo. Mimi nashangaa hata kujivuna kwetu tunajivuna. Mungu ndiye alitubeba shie. Tunakuwa wadeni wake. Kwa nini hatuwezi kupendana? Juu Mungu ni mapendo. Tupendane tu. Bubaya kuna kusema, watu wanaacha bubaya, Bwana arudia mapenzi ya Mungu. Twende.
Kama mtu akisema nimependa Mungu naye anachukia ndugu yake ni muongo.
Sasa utaniambia sasa uko mtu wa Mungu, unampenda Mungu, ndugu yako amsemesha yake nani? Amsikizana yake nani? Mlifiaka nini? Mnakunywa pombe pamoja ndio mkabakia na madeni. Mlifuatiana babibi. Si muachane tu muombane msamaha. Ni nini sasa kuchukia watu? Wewe unampenda Mungu. Mungu mwenyewe aonekana Mungu mwenyewe Mungu unaonana unamchukia. Unasema unataka uniambia unamjua Mungu. Twende.
Kwa maana asiyependa ndugu yake aliyemuona hawezi kupenda Mungu asiyemuona.
Kwa maana Siko clear. Utampenda Mungu mwenyewe umuone je? Mungu ni roho, haonekanaki. Eko mbingu. Ndio unakuwa sasa Mungu Mungu Mungu. Huyu mwenyewe Mungu anaonekana naye haumpendi. Juu ya mambo yenu fulani, mambo ya kuharibishwa tu. Huyu anakuharibisha, huyu anaharibisha, huyu anaharibisha huyu. Ndio utaniambia sasa huko unamuia Mungu. Bado yamuia Mungu. Kumuia Mungu kazana uachane na vile vitu vya zamani. Hivi mambo uachane. Usigeuke kuwa sababu vile Zakayo. Zakayo kilimfanya kuwa mfupi ni kichwa kabambi, maneno ilipita. Kwa kumuona Yesu eko obligé apande mti wa kwanza. Kichwa kabambi anakuwa anatembea hivi, charge yote inabakia mkichwa. Maneno ya watu. Maliza kitabu mwalimu.
Na amri hii tumepewa nawe, tumepewa naye.
Ndio.
Mwenye kupenda Mungu imempasa kupenda ndugu yake vile vile.
Kama unampenda Mungu, penda na ndugu yako. Bonjour bonjour. Mikono tunakuwa tunashinda kupanana. Mtu ni kutoka yuko anapenda atoke tu mbio mbio asisalimiane na watu wengine.